Nataka kuongea na Watanzania ambao bado haja make up mind yake kuhusu maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Nataka niongee na Mtanzania ambaye bado anawaza, sijui mimi naogopa, sijui nitakufa, sijui nitapigwa na polisi, sijui nitafanywa nini. Nataka nikwambie kwamba hii issue niliyoposti leo kuhusu mambo ya VVU Tanzania, kuhusu Samia kukata vipimo vya mama wajawazito, vipimo vya ukimwi vya mama mjamzito kipindi cha kunyonyesha, kuviondoa vile vipimo. Nataka niwaambie hatari yake ni nini. Hatari yake ni kwamba kinaenda kuzaliwa kizazi cha Tanzania maskini wenye VVU. Ni wale wa Tanzania wenye hela za kwenda Aga Khan, za kwenda private, sijui wapi, watakaopona hapa. So wewe unaogopa kuandamana kwa sababu sijui utahatarisha maisha yako, sijui Samia atakuwa. Samia tayari anawaua Watanzania maskini bila kuandamana. Achana na hao ambao ameshawateka, hao zaidi ya 200 ambao ameshawateka. Sasa hivi anaenda kuwaua watoto wenu kuanzia tumboni kwa VVU. Mmeona hapo comments za mpaka wafanyakazi wanaofanya kwenye vituo sasa hivi, toka nimeposti leo wananifuata, wanaofanya kazi kwenye vituo vya afya wananiambia sasa hivi wanaofungulia wamama kadi za clinic bila kuwapima HIV na magonjwa ya zinaa, bila kuwapima, sababu vipimo hakuna. Hivi hebu niambieni, kinaenda kuzaliwa kizazi gani sasa hivi Tanzania? Hii yote anafanya ili aweze kusave pesa, aweze kusave pesa ili yeye na watu wake waishi maisha ya kufuru ambayo tumeshayaona, ili apate pesa za kuwahonga wakuu wa idara za vyombo vya ulinzi na usalama, ili aweze kuhonga mkuu wa polisi, ili aweze kumhonga mkuu wa usalama wa taifa, ili aweze kumhonga mkuu wa jeshi. Mmeona mfano kwa Mombo peke yake, hela anayotumia kwa Mombo peke yake, bado kwa IGP, bado kwa mkuu wa jeshi, bado hivi watu wengine. So hii nchi haiwezi kwenda hivi.